Shukuru sana na niwakaribishe, nasema makao makuu ya polisi ndogo Dodoma.
Ndio.
Ya makao makuu sasa hivi Dodoma.
Ndio.
Niwakaribishe sana na kwa mujibu wa swali lako, sisi kama jeshi tumejipanga vizuri.
Ndio.
Bahati nzuri nimeshazungumza kwenye vyombo mbalimbali.
Ndio.
Unajua Tume ya Uchaguzi imetoa kanuni, taratibu za uchaguzi,
Ndio.
kuanzia taratibu zote za uchukuaji fomu, urudishaji fomu, wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, tayari kanuni zimeshatolewa na tume.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tulichofanya sisi, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba sisi tunaosimamia sheria ni kuzijua zile kanuni na kujua wajibu wetu ni nini.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo kitu tulichofanya ni kuwapa elimu watendaji wetu waelewe hizo kanuni na sheria ili kusudi tusiwe chanzo cha matatizo. Kwa sababu kama unasimamia sheria au kanuni zilizopo alafu ukawa huzifahamu vizuri, unaweza kuwa chanzo cha matatizo. Kwa hiyo kikwanza ilikuwa kubwa ilikuwa ni kuwapa elimu watendaji wetu ndani ya jeshi la polisi. Ila pili ilikuwa ni swala kubwa la utayari. Utayari kwa maana kwamba hizi operations zetu, maana uchaguzi ni uchaguzi, inawezekana katokea vurugu, ni lazima tuwe tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya hiyo, na watu wetu wamepata mafunzo ya kutosha. Lakini kubwa zaidi pia tumekuwa na mafunzo ya ndani ya weledi, upelelezaji wa kesi za namna hiyo.
Sahihi.
Lakini timu zetu za intelligence za ufuatiliaji, ule wanasema undercover operations, kuhakikisha kwamba kila kinachopangwa ni lazima tukijue. Huwezi ukafanya operation yoyote, huwezi kuzuia uhalifu wowote, ni lazima uwe na intel ya kutosha, lazima uwe na taarifa ficha za kutosha. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu tayari watu wetu wa intel wako vizuri, watu wa upelelezi wako vizuri, watu wa operation wako vizuri, lakini pia tumeona lazima tuwashirikishe wadau, tufanye vikao na wadau mbalimbali, kwa sababu swala la uchaguzi linajumuisha wadau mbalimbali, wenyewe wenzetu tume, viongozi wa vyama vya siasa wenyewe, viongozi wa dini, lakini wananchi. Kwa hiyo tumekuwa kwenye mikutano yetu mingi ya polisi jamii tunazungumza na wananchi kuhusiana na umuhimu wa amani wakati wa uchaguzi. Umuhimu wa kutoa taarifa ambazo kama kumuona kuna viashiria vyovyote vya uhalifu, basi tupate taarifa. Baadhi ya mikutano hatujafanya, lakini tunataka tuifanye kabla hatujaingia kwenye kampeni. Viongozi wa dini lazima tukutane nao, viongozi wa siasa, tume, tuzungumze nao kwa sababu hii ni kwa manufaa ya nchi yetu.
Sahihi.
Kwa hiyo wale wadau wote muhimu kabla ya kuingia kwenye kampeni, ni lazima tukutane tuzungumze. Watuambie labda wanaona mapungufu yetu ni nini, tuone mapungufu yao ni nini. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja na kila mtu advocate swala la amani na utulivu, amani na utulivu, ili tuweze kupata viongozi ambao watasaidia kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, tuko timamu.
Sawa. Umegusia kidogo, umesema kwamba kuna vijana ambao umewaandaa na wamefanya mazoezi ya kutosha. Lakini kuna magari ambayo yamekuwa ni maarufu sana kwenye uchaguzi na yenyewe yameandaliwa, magari ya washawasha, na ni mangapi ambayo yanaingia?
Hayo sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu nikianza kudisclose na nini na nini na nini, kikubwa ni ile mindset yetu watendaji ndio jambo la msingi. Lakini ukisema na magari mangapi na nini na nini, unajua hili jeshi ni kwamba vifaa vipo vya kutosha.
Lakini ndio.
Watendaji tupo wa kutosha na wananchi wapo wa kutosha, kwa sababu kazi zetu hizi huwezi kuzifanya in isolation. Hizi kazi zetu lazima ushirikishe wananchi, na hasa watu tunasema wananchi raia wema, kwa sababu hata anaposema swala la intel ni raia wema ndio watatusaidia kutupa 1 2 3.
Sahihi.
Kwa hiyo wananchi wenyewe ni wadau muhimu sana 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 sana. Hata unaposema unataka kuzuia fujo, huwezi wewe mwenyewe.
Sahihi.
Ni lazima kushirikisha wananchi. Kwa hiyo wadau wote, wananchi wenyewe wana taarifa, tumeshughulika nao, viongozi wa siasa, viongozi wa dini, wote members katika hili lazima tuwashirikishe.
Aha. Ni tahadhari gani ambayo unaweza kuitoa kwa wananchi, pengine labda vyombo hivyo visitumike au vyombo mkono wa sheria usichukue nafasi yake katika kipindi hiki? Tahadhari gani ambayo inaweza ikawasaidia wananchi?
Kwamba 1 2 3.
Wananchi wetu waelewe, wananchi wetu kitu kikubwa ni kujua wajibu wao kama wananchi. Amani na utulivu wa nchi yetu inategemea na wananchi wenyewe. Yaani vyombo vya ulinzi peke yake haviwezi kuleta amani ya nchi. Amani ya nchi ni pamoja na wananchi wenyewe. Wananchi wakiamua kuwe na amani, kutakuwa na amani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wetu uzuri wanapenda nchi yao na wapendi vurugu. Toka tumepata uhuru hatujawahi kuona mahali penye vurugu kubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wajue wajibu wao, wao ni wapiga kura, wachague viongozi ambao wanaamini kwamba kesho watatusaidia kutuletea maendeleo, ndio jambo la kubwa. Lakini wale wachache ambao wanataka kufanya vurugu, ndio ombi langu kwao kwamba niwaombe sana wasijiingize kwenye hiyo, kwa sababu unapokwenda kwenye vurugu maanake tayari unakuwa mhalifu. Sasa ukishakuwa ni mhalifu, maanake ni lazima sisi tutakushughulikia kwa sababu wewe ni mhalifu tu. Sasa huna sababu wakati wa uchaguzi ujiingize kwenye uhalifu. Ukianza kuchoma moto, ukianza kuandamana hovyo, ukianza mikusanyiko ya hovyo, manake tayari umevunja sheria.
Labda pengine
Sasa ukivunja sheria na matokeo ya uvunjaji wa sheria yanafahamika. Ni lazima vyombo vya dola vitakushughulikia, ni lazima jeshi la polisi litakushughulikia. Sasa likushughulikia, baadaye utalaumu jeshi, utalaumu serikali.
tatizo pengine linaweza likawa limetokana na wanasiasa, kwa sababu wananchi wanaweza wakareact kutokana na wanasiasa ambao wanawania hizi nafasi. Tuna wagombea kama kutoka vyama 15 kwa sasa hivi.
Hiyo mara nyingi unakuta na wanasiasa ambao wana nia ovu ya nchi, kwa sababu wanakuwa wanasema wana washabiki wao, wanakuwa na mashabiki wao. Sasa unapokuwa na mashabiki wako alafu wewe ukawa ni mtu ambaye una advocate, mtu ambaye unapigia debe sana vurugu na wala hukatazi wakereketwa wako au mashabiki wako waache vurugu, unapohamasisha kwenye vurugu. Sasa kijana ambaye hawezi kuwa na hekima ajiulize kwa nini huyu kiongozi wetu wa siasa anataka tufanye vurugu. Anajikuta ameingia kwenye vurugu, anajikuta ameingia kwenye matusi, anajikuta amevunja sheria fulani. Kwa hiyo matokeo yake anajikuta ameshughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ni mihemko ambayo inaanzishwa na viongozi wa siasa.
Kwa hiyo viashiria ambavyo vinaweza kufanya nyinyi mkaona kwamba kuna tatizo ni vipi?
Viashiria ni vingi, viashiria ni vingi. Sasa kwa mfano wewe unaandamana.
Ndio.
Sasa unapoandamana wakati unajua kabisa kwamba ni lazima nitoe taarifa polisi, tayari ni kiashiria cha uvunjifu wa amani, kwa sababu sheria au kanuni zipo zinataka ufanye nini. Kwa mfano mikusanyiko ipo inafanyika, au sio? Sasa wewe lazima utoe taarifa, utoe taarifa. Lakini unakuta unafanya maandamano ambayo sio halali, maandamano haramu. Polisi wanakuja kukukataza usiendelee kufanya maandamano yale. Wewe unaanza kurusha mawe, au sio? Unaanza kutukana polisi. Unaanza kufanya mambo yanaonyesha uvunjifu wa amani. Hizo ni baadhi ya indicators zinaonyesha kwamba hapa ni mahali pa ushari. Mahali pa ushari. Sasa mahali pa ushari, na si kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni lazima tu contain situation hiyo, ni lazima tutapambana nayo kwa sababu hiyo tayari umeingia kwenye uhalifu. Kwa hiyo mtu akishaingia kwenye uhalifu ndiyo tunasema kwamba mwisho wa siku anawajibika kwa mujibu wa sheria.
Labda tuiweke hivi, kuna malalamiko ambayo yamekuwepo sana. Wananchi wanakuwa wengine wanaamini kwamba jeshi la polisi linapofikia wakati huo wa maandamano linakuwa lina upendeleo au linakuwa halitendi haki kwa watu ambao wanakuwa wanadai haki yao. Hilo pengine unalitazamaje, na hasa tunapoelekea katika uchaguzi huu, kwamba ni wakati gani jeshi la polisi linaweza likaruhusu sasa maandamano haya yafanyike katika kipindi hiki hata cha uchaguzi mkuu?
Swala la kuruhusu maandamano au mikutano hivi viko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo na tumekuwa tunaruhusu. Hata juzi nilikuwa naeleza, unajua kikubwa ni mindset. Na hasa baadhi ya wanasiasa wamekuwa wanasema hivyo kwa wafuasi wao bila kupata takwimu za kutosha kuonyesha kwamba labda chama cha CCM kimepata mikutano mingapi, kimekataliwa mingapi, Chadema mingapi, kimekataliwa mingapi.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu wetu, baadhi ya watu wachache sana, wanachukua yale maneno ya wanasiasa kwamba bana sisi haturuhusiwi, hatufanyi nini, lakini kimsingi kwa mfano wanapoanza kampeni, of course unakuta zipo kwenye ratiba. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia hizo kampeni, na kikubwa zaidi kwa mfano yale maeneo ambayo wamepangiwa kufanyia kampeni, kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye maeneo yao, lakini labda muda wa kufanya mkutano mpaka saa 12 ndio wajibu wetu pale, kusiwe na fujo, kusiwe na nini. Sasa sidhani hapo kwa tunajikuta tunalawama inakuja hapa sasa. Kwa mfano kabla ya kampeni, mtu ana chama kinaomba mkutano, lakini kwa sababu ya changamoto zilizopo, tukikataa katika maombi 10, ukikataa moja tayari ni yale yale yatazungumzwa. Hawaangalii yale 9 mengine umeruhusu vipi. Ndio
Kamanda, kwenye uchaguzi huu inaweza kutokea kwamba mmeruhusu sasa maandamano haya au mmeruhusu mkusanyiko au madai ya wananchi au wanasiasa wa kundi fulani sasa wadai madai yao baada ya kuwa mmejiridhisha kwa 100% kwamba hawa kweli wana madai yao na tumethibitisha na wametuletea kibali, wametuomba, tumewakubalia?
watu hatuoni shida. Kikubwa kwamba kama waombaji, viongozi wa vyama au vyama kama vinaomba vikafuata tu utaratibu, kwa sababu ni lazima watupe taarifa. Actually wanachosema sio wanaomba wao, kwa mujibu wa ile kanuni kwamba wanatupa taarifa. Sasa tukiona kuna shida na wanampa taarifa OCD, tukiona tuna shida aidha kutakuwa na uvunjifu wa amani tutawajibu.
Ndio.
Lakini nimeelekeza kama nilivyoeleza juzi kwamba sasa hivi kama tutaona kwamba kuna sababu ya wao kutofanya maandamano au mkutano, tutawaita, tutazungumza nao ili kuhakikisha kwamba kuondoa hizi lawama ambazo hazina sababu.
Ndio.
Kwa hiyo sitegemei kama ni maandamano ya amani wakati huo sasa, kama hakuna kikwazo chochote, hakuna dalili zozote za uvunjifu wa amani, hatuna shida na hiyo. Lakini kubwa ni lazima wapeleke taarifa kwa OCD wa eneo lile, mkuu wa eneo lile, kwamba tunafanya maandamano, tutapita njia hii, tutapita njia hii. Kwa sababu usipotoa hiyo taarifa wewe ukafanya tu maandamano, tayari utawanyima wengine haki zao, au sio? Sasa utafanya maandamano, utapita kokote pale, mtafunga mabarabara, mtafanya nini? Lakini ukishatuambia tunataka kuandamana kupitia barabara hii, barabara hii, barabara hii, sisi kama jeshi la polisi tutatoa mwongozo. Hii ifungwe, ifungwe, tutasimamia, ikiwezekana tutatoa taarifa, polisi wataanza kuongoza yale maandamano.
Na mmeshafanya,
Kwa hiyo na tumeshafanya mara nyingi. Kwa hiyo mara nyingi ni vizuri kwa mujibu wa kanuni zilizopo, ni lazima watupe taarifa, ni lazima. Hawezi kukwepa hiyo, kwa sababu mambo ya salama ni wa kwetu.
na wakati mwingine wanaweza wasikubaliwe kwa sababu
Na wakati mwingine wasikubaliwe, na wasipokubaliwa wanapewa sababu. Na mara nyingi huwa tunawaita kwamba jamani, tumeshindwa kuwaruhusu kwa sababu ya 1 2 3. Sasa inatokea mara nyingi kwa
mara nyingi sababu za ambazo labda pengine ni common huwa ni zipi ambazo zinaweza zika
sababu haziwezi kuwa common. Sababu haziwezi kuwa common. Ukiwa common inakuwa ni sababu labda zimetengenezwa.
Okay.
Kwa mfano anasema anataka kupita labda barabara ya Nyerere Road. Tunamwambia pana, barabara ya Nyerere Road haiwezi kupita kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Haziwezi kuwa kwamba kila swali linakuwa na jibu lile lile. Mambo yanabadilika, mazingira yanabadilika. Kwa hiyo inategemea ni wakati gani anaomba hayo, hakutaka kufanya maandamano au mkutano. Ingawa wengine wanafikiri sababu ni zile zile, lakini inategemea na mazingira.
Ndio, pengine uchaguzi huu sasa unautazamaje kama jeshi la polisi, taasisi ambayo ni nyeti sana kwa maana ya imani ya wananchi katika kupitisha uchaguzi huu ukiwa salama?
Mimi naona ni
Kuna changamoto yoyote ambayo mnaiona kwamba kama jeshi la polisi mnaona kwamba mnaweza kupita kwenye changamoto labda pengine ya mitazamo ya watu ilivyo? Kuna changamoto yoyote ambayo mnaitazama kama jeshi?
Kama juzi nimesikiliza vizuri, nilikuwa nazungumza na ITV, ni kwamba unaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kwa baadhi ya viongozi,
Naam. Yeah.
viashiria vya chuki wanapokuwa wanazungumza. Kwa hiyo vile viashiria ndio tunafanyia kazi. Lakini kama mlisikia vizuri, nilisema kwamba bahati nzuri sisi tuko kila mahala. Sisi tuko kila mahala. Kile mtu anachoplan kufanya kwa nia ovu tutaijua mapema.
Ndio.
Tutaijua mapema. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba sisi hatuna hofu na uchaguzi. Na niwahakikishie Watanzania kwamba uchaguzi wetu utakwenda vizuri na tutachagua viongozi wetu kwa amani na utulivu.
Lakini kuna wale wachache bana, kwenye msafara wa mamba lazima kenge wanakuwepo. Kuna watu lazima watataka kujaribu. Sasa wakijaribu, kwa sababu ni wahalifu, sheria zipo. Sio kwamba sio mimi nitakwenda kuwaonea, hapana. Sheria ipo, umepiga mtu, umefanya nini, umerusha mawe, umemuumiza mtu, tutakuchukua tutakupeleka mahakamani. Lakini wahakikishie Watanzania ni kwamba tumejipanga vizuri kwamba kila mahala tupo. Na bahati nzuri wananchi wetu wanatupa taarifa za kutosha.
Labda ni chama gani unaweza ukaweka wazi tu, chama gani ambacho kimekuwa kikitii sheria, utii wa sheria, hasa katika kipindi chote ambacho imekuwa madarakani? Ukitazama chama hiki kimekuwa kikikuletea kama ni maandamano, wanakuleta maombi, kama ni taratibu zote wanakuja kukuomba na vitu kama hivyo. Kuna chama chochote kinafanya hivyo? Na kama kipo, pengine labda unaweza ukakitaja ni kipi ambacho?
Ya swala la kutaja chama kipi, kwa kweli sio wajibu wangu. Ni waachie tu Watanzania wanaona.
Lakini viko vyama ambavyo vinatii sheria.
Niseme tu kwamba nikianza kuvictimize vyama hapa nitaleta marumbano ambayo haina maana. Mimi niseme tu Watanzania uzuri wanaona chama chenye fujo, vyama vyenye fujo, vyama vya amani, wanaona. Niwaachie Watanzania. Lakini niseme tu kwamba kwa vile vyama ambavyo vinakuwa vinajiingiza kwenye fujo, vurugu, wanaona tunawakamata, tunawapeleka mahakamani. Huwa hatuachi. Kwa hiyo kusema ni chama gani kwa kweli na siwezi nikataja.